Habari za wakati huu. HOFU YATANDA Sange baada ya viongozi wa M23 kuanza kuondoka. Ripoti kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaeleza kuwa baadhi ya maafisa wa kundi la M23 wameonekana wakiondoka katika nyumba na ofisi walizokuwa wakitumia ndani ya eneo la Sange. Kuondoka kwa viongozi wa kiutawala pamoja na makamanda wakuu wa kundi hilo kumezua maswali mengi kuhusu nini kinaendelea nyuma ya pazia. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na viongozi wa M23 kuhusu sababu za hatua hiyo. Licha ya harakati hizo, wapiganaji kadhaa wa M23 bado wanaondoka ndani ya maeneo ya mji wa Sange, jambo linaloonyesha kuwa kundi hilo halijajiondoa kabisa katika eneo hilo. Wasiwasi mkubwa zaidi unaendelea kuonekana katika daraja la Sange ambapo kizuizi cha ukaguzi kilichowekwa katika eneo hilo muhimu bado kinadhibitiwa na waasi hao. Wanaharakati wa mashirika ya kiraia wanaendelea kuwa waangalifu wakihofia kuwa mpangilio huo mpya unaweza kuwa mkakati wa kijeshi badala ya kuondoka rasmi kuelekea maeneo yaliyopangwa na mjibu wa makubaliano ya kikanda. Mpaka sasa mamlaka za kijeshi za serikali bado hazijatoa tamko rasmi kuhusu kurejesha udhibiti wa maeneo hayo. Habari hii imeandaliwa na Kimudu Msafi wa Said TV 2 Media, makao makuu ya Australia, ila ninaripoti kutoka Dar es Salaam. Salia na Mwenyezi Mungu, uwe na wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.